Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye channel ya Hero Success Story, na leo tuna topic nzuri sana. Inasema hivi kwamba pesa unayohitaji leo imejificha kwenye maeneo haya makuu manne. Hebu kaichukue leo ili maisha yako yawe ya thamani sana. Inawezekana ni mtu ambaye kila siku ya Mungu unahangaika kwamba pesa sioni, pesa iko wapi, pesa imejificha wapi, nipate wapi pesa mimi? Sasa nimekuwa ni swala ambalo limebaki ni gumzo kwenye maisha yako, lakini leo nataka nikupe uhakika. Ukizingatia kuchukua pesa kwenye haya maeneo makuu manne, basi nakupa uhakika utakuwa na pesa nyingi, maisha yako yatakuwa ya thamani na hautohangaika tena na pesa. Eneo la kwanza kabisa ambako nenda ukachukue pesa ni kwenye wazo au idea. Je, una wazo gani? Je, ni wazo la biashara, wazo la huduma, wazo la kuwa na mradi fulani? Ukiwa na wazo lolote la biashara, la kutoa huduma, kalifanyie kazi. Watu wengi wanashindwa kupata pesa hapa duniani kwa sababu wana mawazo mengi tena mazuri, lakini hawayafanyii kazi. Ili wazo likuletee ile fedha unayohitaji, basi nenda kalichakate, kaanza mara moja kulifanyia kazi. Kaanzie pale pale ulipo na kile kile kidogo ulicho nacho. Ukianza kwa kulianzia kwa kulifanyia kazi, basi nakupa uhakika hautolia kwamba oh, mara sina pesa, oh, mara pesa nitapata wapi, oh, mbona matatizo yananiandama chungu mzima. Lakini sehemu ya pili ambako nakwambia kachukue pesa haraka sana ni kwenye watu. Kila mtu unayepishana naye ana pesa yako. Kila mtu, kila ndugu, kila jamaa, kila rafiki ambaye uko naye karibu ana pesa yako. Lakini cha kujifunza ni mbinu gani nizitumie ili nipate pesa kwako. Watu wengi kwa sababu ya kukosa ufahamu wako tayari wawateke watu, wawanyang'anye watu, wawaibie watu, wanahisi ndo njia sahihi za kuchukua pesa. Lakini nataka nikufundishe kwamba ili uchukue pesa kwa mtu, basi tengeneza namna ya kutatua tatizo lake. Tengeneza namna ya kuonesha kipaji fulani ambacho kitakuingizia pesa, ambapo watu watakuja kukinunua kile kipaji chako. Je, una ujuzi gani ambapo watu wale watakuja ili wachukue ule ujuzi wakupe pesa? Au wewe wale watu watakuja kupata huduma gani kwako? Kumbuka, ukiweza kuzingatia kujua kwamba kila mwanadamu unayepishana naye ana pesa yako, basi utatengeneza mbinu ya kuzichukua zile pesa, ila sio kwa njia ya unyang'anyi, utapeli au wizi. Lakini sehemu ya tatu ambako pesa imejificha kwenye uhitaji. Je, wewe mwanadamu unahitaji nini? Unapoamka asubuhi unakuwa unahitaji chakula ule, unahitaji mavazi uvae, unahitaji soda, unahitaji kila kitu kinachohitajika kwenye maisha ya mwanadamu kimebeba pesa. Ili upate kile kitu, kumbuka wewe unaenda unakinunua, unakinunua, unakinunua. Sasa ili na wewe upate pesa, lazima sasa uweze kuwa tayari kutoa huduma fulani, uwe tayari kukidhi uhitaji wa watu fulani ili upate pesa. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa ya watu wengi kwamba wanahitaji pesa, lakini wao wanahisi kuwa na uhitaji tu inatosha. Wanakaa, wanapiga story, hawajishughulishi, hawafanyi kazi, hawatoi huduma, hawafanyi jambo lolote, lakini wanakuwa ni kulia, oh, mimi kijana sina chochote cha kufanya, oh, serikali imebana, oh, mara nini. Sasa ukiwa ni mtu wa kulialia kila siku, hautake action, jua hapo unazidi kujizika na maisha yako yatazidi kupukutika kama majani ya kiangazi. Lakini ukiwa na uwezo wa kutambua kwamba kwa kila uhitaji ulionao wewe au kwa kila uhitaji ambako kila mwanadamu ako nao, basi ni fursa kwako wewe kupata pesa, hautohangaika tena. Lakini sehemu ya nne na ya mwisho ni kwenye matatizo. Je, wewe una tatizo gani? Au ndugu yako ana tatizo gani? Jamii lina tatizo gani? Taifa lina tatizo gani? Watu wengi wanapoona matatizo huwa wanayakimbia, wanahisi kwamba ni janga limekuja kuwaua. Lakini kwa kila tatizo unaloliona hapa duniani limebeba pesa. Angalia mfano, watu wanaumwa malaria, watu wametumia yale matatizo kutengeneza dawa. Watu wana changamoto ya usafiri, kwa kuangalia tatizo la usafiri watu wamejenga barabara, wamenunua vyombo vya usafiri. Lakini je, wewe matatizo ambayo unayaona kwa watu unayachukuliaje? Unayachukuliaje kama fursa ili upate pesa?
Na kushauri, zingatia haya maeneo makuu manne, na ukiyazingatia ukatafuta eneo moja wapo au mawili au matatu au yote manne, ukaanza mara moja kutoa huduma, kutoa suluhu ya haya mambo na kufanya kazi, na kupa uhakika pesa haitokuwa tatizo tena kwako. Acha kulia, anza kupambana, anza kujituma, anza kuchukua pesa hiyo kwa sababu ipo kwa ajili yako. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel hii ya Heroes Success Story. Asante sana and see you on the next lesson.